Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Davina katika msimu huu wa tatu. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati jeshi la Brigadier Karanja wakiwa wanasuka mpango wa kumuua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin kwa kutumia bomu la kutegwa kwenye ndege yake, na huku tukiwa na kumbe Jennifer ambaye alikuwa hoi hospitali na yeye akiwa ameusikia huo mpango, huku upande wa pili wakati Derrick Ngesa akiwa anaonekana kukata kabisa tamaa ya kuendelea kuishi kutokana na wanajeshi wa Brigadier Karanja kumpatia mateso makali, Davina yeye alikuwa anafanya juhudi za kujiokoa yeye pamoja na kutaka kuwaokoa wenzake pia hapa katika jeshi la Brigadier Karanja. Je, Davina atafanikiwa ama namna gani? Na hatima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hilo bomu itakuwaje? Hii ni sehemu ya sita katika msimu huu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda. Akiwa nyuma ya mlango mita kama 7, alimsikia kamanda huyu wa jeshi alikuwa anamwambia Ngesa maneno hayo. Sasa alikuwa makini kutizama mazingira. Kulikuwa na wanajeshi watatu humo ndani, lakini kati yao hakukuwa na Brigadier Karanja wala hakukuwa na Komando Idi Gogo. Jambo hilo sasa likamfanya ajiulize maswali mengi kichwani bila kupata majibu. Ile anataka kuchomoka mafichoni, akaona mlango ulikuwa unafunguliwa. Davina akatabasamu mara baada ya kumwona Brigadier Karanja alikuwa anaingia, na huyo ndio alikuwa na usongo naye kuliko mtu yoyote hapa duniani. Mtoto ulikuwa mkononi mwake. Taratibu kidole chake kilikuwa kinavuta kilimi ili kusudia amfyatulie risasi Brigadier Karanja. Lakini ghafla kuna mtu alimsikia alikuwa anazungumza. Tupa chini silaha sasa hivi. Ilikuwa ni sauti ambayo ilitokea nyuma yake Davina. Ilikuwa ni sauti kavu isiyokuwa na mzaha hata kidogo. Asilimia za kujikomboa kwa muda huo zikaanza kuyeyuka. Akiwa bado tu ameganda anajishauri, akamwona Brigadier Karanja pamoja na Komando Idi Gogo walikuwa wanajadiliana jambo na kisha kutoka nje. Nasema kwamba tupa silaha yako chini na kisha piga magoti. Mtu huyo nyuma yake alikuwa anazungumza vile. Kichuma cha baridi tayari kilikuwa kinamgusa Davina kisogoni, na hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba kufanya mjonge wowote ule wa ghafla, huo ndio ungekuwa ni mwisho wa maisha yake. Hata hivyo, ilikuwa ni bora tu afe akiwa katika harakati za kujikomboa kuliko kufa kikondoo kapiga magoti, kwa sababu alikuwa anajua kabisa ni lazima mara baada ya hapo angeuawa tu. Taratibu Davina akaanza kushusha silaha chini, na huku alikuwa anajaribu kupima utulivu wa adui yake ambaye alikuwa nyuma. Kitendo cha kuweka mtoto chini akageuka na teke la round kick, lakini halikufua dafu. Inaonekana kwamba adui yake alikuwa amejua mpango huu mapema kabisa, na ndio maana aliinama ghafla na teke likapita hewani na kuchana upepo. Hata hivyo, huyu mwanajeshi alikuwa ameshachelewa, kwa sababu Davina alikuwa ni mwepesi sana. Kwa pigo la shaolini ambalo lilimfikia vizuri kabisa shingoni, lilimfanya adui huyu ayumbe na kudondosha bastora chini. Hapo sasa Davina hakutaka kabisa kumkawiza. Kwa kufanya hivyo, alikuwa anaamini kabisa kwamba ingeleta patashika na kuvuta watu wengine waje. Kwa sasa alichofanya ilikuwa ni kujizungusha mateke mawili ya hewani, moja likakata upepo, lakini jingine likamfikia kifuani huyu mwanajeshi. Akadondoka chini, na alivyotaka kunyanyuka alikuwa ameshachelewa. Davina alikuwa tayari ameshawahi shingo yake na kumkaba kwa nguvu. Alivyohakikisha kwamba alikuwa ameishiwa kabisa pumzi, akavunja kabisa shingo yake na kisha kumsukumia kando. Alichokifanya Davina ilikuwa ni kuokota bastora na kisha kuishika mkononi. Alichoshukuru Mungu ni kwamba mara baada ya kumpekua alikuta kulikuwa na kiwambo cha kuzuia sauti kwenye bastora. Akakivalisha kwenye bastora yake kwa mbele. Akatoa risasi mbili mfululizo zilizotoa sauti mithili ya kikohozi cha mtoto mdogo ambaye alikuwa anasumbuliwa na kifua. Risasi hizo mbili hazikufanya makosa. Moja ilipenya katika moyo wa mwanajeshi mnene ikaacha tundu kubwa sana kifuani. Risasi ya pili ilipenya kichwani kwa mwingine. Wote walikuwa chini tayari, roho zao hazipo tena duniani.
Alichofanya Davina bila kupoteza muda akaanza kuzikata kamba ambazo Ngesa alikuwa amefungwa. Davina. Ilikuwa ni sauti ya Ngesa ambayo ilikuwa inatoka kwa mbali mithili ya redio iliyokaribia kuisha betri. Alikuwa amefungua jicho lake moja, anamtazama kwa shida Davina vile ambavyo alikuwa anamfungua mkono wake wa kwanza. Lakini Davina hakuweza tena kuendelea kufungua mkono wa pili kwa sababu alipigwa kikumbo kikali ambacho kilimfanya ayumbe, na alivyokaa sawa alipigwa na mateke mawili ambavyo na kumfanya hisi maumivu makali mno. Sasa akaelewa hatari yake kwa sababu mtu ambaye alikuwa anapigana naye alikuwa makini mno. Mbaya zaidi alikuwa anatumia mtindo hatari wa combat. Mwanajeshi huyo kwa mbwembwe akawa sasa anatingisha miguu yake kwa chini, akarusha teke, lakini Davina akaliona vizuri na kisha kuweka mkono wake ili kusudi alipangue. Hata hivyo hakujua kabisa uzito wa teke hilo ulikuwa vipi, kwa sababu Davina akajikuta alikuwa anayumba na kupepesuka kama mlevi alielewa ulanzi wa Njombe huko. Sasa akaanza kuwa makini zaidi kwa kukunja ngumi, na huku alikuwa anamsoma mwanajeshi huyo ambaye sasa alijua kabisa namna ya kumdhibiti ilikuwa ni gani. Alichokifanya Davina ilikuwa ni kumtisha kama alikuwa anampiga ngumi, lakini kwa haraka haraka alizunguka na kisha kurusha mateke ya mtindo wa paranawe. Mateke yote yalimfikia huyo adui katika mwili wake, na huku alikuwa anahisi kulewa. Hakumchelewesha zaidi, akampiga na ambakati ya chembe iliyomfanya arudi kinyume nyume na kujikuta amemwangukia Ngesa pale ambapo alikuwa amekaa. Hapo ndipo sasa akajikuta alikuwa amejaa kwenye kabari ya shingo. Mkono mmoja wa Ngesa uliokuwa huru ukafanya kazi yake. Hata hivyo kwa Davina ulikuwa ni kama upotevu wa muda, kwa sababu aliokota bastora na kisha kumfyatulia kichwani pale pale. Kwa wakati huo Ngesa aliamini kwamba yuko nje ya muda, kwa sababu masaa yalikuwa yanakwenda mno, na Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa ametegewa bomu katika ndege yake. Kwa sasa kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya Ngesa ilikuwa ni kumwokoa Mheshimiwa Rais. Alivyofunguliwa tu mikono na miguu yake, akamvua nguo mwanajeshi mmoja na kisha kuzivaa yeye, kwa sababu alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Mara baada ya hapo Ngesa alichukua bastora na kisha kuiweka kiunoni. Mheshimiwa Rais Benjamin yuko na masaa machache sana kuendelea kuishi. Wakina Dastani wako wapi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anakagua bastora kama ilikuwa na risasi za kutosha. Akasogea mpaka dirishani ili kusudi kuangalia namna watakavyotoroka. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kutoroka katika eneo hili. Walipokuwa kulikuwa na ngome kama anayoishi Malkia, kwa sababu walinzi waliovaa sare za jeshi walikuwa wanaranda kila kona na walikuwa ni wengi sana. Kusema kweli kabisa, Ngesa, sijajua kina Dastani wako upande gani, lakini nahisi watakuwa katika chumba kile pale. Kwa nini unahisi hivyo? Kwa sababu nilisikia Dastani akiwa anahojiwa maswali. Mara baada ya hapo mke wake akaanza kupigwa sana na kuteswa. Walikuwa wanahitaji kujua kitu gani? Sikusikia vizuri maswali ambayo walikuwa wanauliza. Na Jacqueline Mfinanga yuko wapi pia? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya msisitizo. Watakuwa wote katika chumba. Kabla hata Davina hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka zungumze, Ngesa alianza kuongoza mbele na huku alikuwa makini kutizama huku na kule. Alipofika kwenye mlango akamtizama Davina na kisha kumpatia ishara. Taratibu sasa walianza kufungua mlango. Sauti ambazo zilikuwa ndani ziliwafanya wawe makini zaidi. Mahojiano huko ndani yalikuwa yanazidi kuendelea na mateso ya kila aina pia yalikuwa yanazidi kuendelea. Chumba kizima pia kilikuwa kinanuka damu. Alichofanya Davina ni taratibu kuchomoa kisu ambacho kilikuwa kwenye kiatu chake, akakishika vizuri kabisa mkononi, na sasa walikuwa tayari wameingia ndani. Mbele yao kulikuwa na wanajeshi watatu na wote walikuwa wamewapatia mgongo. Dastani alikuwa yupo kwenye kiti na alikuwa amefungwa kamba. Mke wake alikuwa amekabwa ukutani na mwanajeshi ambaye huyu mkononi alikuwa na bastora, na chini pembeni yake alikuwa amelala Jacqueline Mfinanga, na huku alikuwa amefungwa kamba mikononi na miguuni pia. Davina pamoja na Ngesa wakatizamana na kupeana ishara kwamba kila mtu ashughulike na mwanajeshi wake. Alichofanya Davina ilikuwa ni kurusha kisu ambacho hakikufanya makosa, kilikwenda kuingia moja kwa moja mgongoni mwa mwanajeshi mmoja. Alivyokuwa anataka kupiga yowe, risasi moja ya kichwa ikamtuliza, na mwingine alivyotaka kujihami, risasi moja ya kifua ikamrusha ukutani, akajigonga na kutulia.
Mwingine alipotaka kuleta ujuaji akatulizwa na risasi moja ya mkono na kufanya bastora aliyoshikilia idondoke chini. Akacharazwa tena na risasi ya paja iliyofanya damu nyingi zimvuje, na hiyo ilifanya atoka matusi. Ngesa akamsogelea karibu na kisha kumkanyaga pajani kwenye jeraha la risasi. Kwa sasa hivi nataka utambue kitu kimoja tu. Maisha yako yako katika mikono yangu mimi. Natokaje humo ndani? Getini kule. Mwanajeshi huyu ambaye alikuwa chini anaugulia maumivu na damu zikiwa zinamvuja, alijibu vile kwa nyodo na huku alikuwa na tabasamu. Kwa Ngesa alikuwa ameshaelewa kabisa kwamba alikuwa tayari kufa, lakini sio kuzungumza lolote lile. Okoa maisha yako. Nakupatia nafasi ya mwisho. Nataka kutoka humo ndani. Na kuuliza swali, natokaje? Huwezi kunipatia kabisa nafasi ya mwisho ya kuishi, kwa sababu wewe sio Mungu, na siwezi kabisa kukutajia unatoka vipi humo ndani Ngesa. Ni uwe tu, lakini kile ambacho nakwambia ni kwamba huwezi kutoka humo ndani ukiwa salama. Unajisumbua bure tu. Rais Benjamin ako na masaa machache sana ya kwenda. Kabla hata mwanajeshi huyu hajamaliza kuzungumza, risasi mbili za kifua zilimnyamazisha pale pale, na tayari alikuwa ameshafariki, na huku alikuwa ametumbua macho yake kama dagaa. Mdomo ulikuwa wazi tu. Kwa uzoefu wake Bwana Ngesa alikuwa amejua kabisa kwamba angejisumbua tu kumhoji huyo mtu na bila kupata majibu yoyote. Alichofanya ilikuwa ni kumpekua na kutoa simu mfukoni mwake. Pale pale akabonyeza bonyeza na kisha kuiweka sikioni. Ngesa, unampigia nani? Dastani alikuwa anauliza pale swali akiwa pamoja na Jacqueline Mfinanga, na wote walikuwa wanamtazama tu yeye Ngesa. Davina yeye alikuwa mlangoni, mkononi alikuwa na bastora ameishikilia vizuri kabisa na alikuwa anatazama usalama. Napiga simu kwa Mheshimiwa Rais. Unataka kumwambia kitu gani? Kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze Bwana Dastani Kioba, upande wa pili simu ilikuwa imeshapokelewa. Na aliyekuwa amepokea simu hiyo alikuwa ni sekretari wa rais, na hilo Ngesa alikuwa amelijua kabla kwamba atakayepokea atakuwa ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais. Naomba kuzungumza na Mheshimiwa Rais Benjamin. Ni dharura sana kuzungumza naye. Kwa sasa huwezi kabisa kumpata mheshimiwa. Nimesema kwamba ni dharura, nahitaji kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Wewe ni nani? Mwambie kwamba Derrick Ngesa ndio anahitaji kuzungumza naye. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Kufuatia hapo ukimya wa sekunde chache ulitawala. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba sekretari huyu kuna kitu alikuwa anawaza, na Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kutaja jina hilo basi simu hiyo ingetiliwa maanani, kwa sababu alikuwa anajua ni kwa jinsi gani walikuwa wanamsaka yeye kwa udi na uvumba. Mara ghafla upande wa pili wa simu laini ikarejea tena hewani. Halo, subiri kidogo nikuunganishe naye. Msichana huyu mrembo ambaye majina yake alikuwa anaitwa Cecilia Njige alikuwa anazungumza vile. Akasukuma kiti nyuma kidogo na kisha kuchomekea shati lake vizuri. Akashusha sketi chini iliyombana na kufanya umbo lake matata lijichore vizuri kabisa. Akafunga shati vizuri ili kusudi kifua chake kisionekane. Kwa mikogo akaanza kutembea mpaka kwenye mlango mkubwa wa kioo na kisha aligonga. Bila kukaribishwa akausukuma mlango na kuingia ndani. Akamkuta Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa ameweka kichwa juu ya meza na alikuwa anawaza tu muda wote. Mheshimiwa Rais, kwa Ceci, baadaye. Siko sawa kabisa kwa sasa. Kamwambie Kusa aweke mambo vizuri, nikajiandae kwa ajili ya safari. Hakikisha ndege iko tayari kwa ajili ya safari. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza pale kabla hata ya Cecilia kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, na kichwa chake kilikuwa vile vile juu ya meza. Lakini Mheshimiwa Rais Derrick Ngesa yuko kwenye laini nambari 2. Anasema kwamba anahitaji kuzungumza na wewe. Cecilia Njige alikuwa anazungumza vile. Mshtuko aliopata Mheshimiwa Rais ulikuwa ni wa wazi kabisa, kwa sababu mara baada ya kusikia hivyo tu alinyanyua kichwa chake kwa kasi na kisha kumtazama Cecilia kana kwamba labda alikuwa amepewa habari za kifo hivi. Unasemaje Cecilia?
Mheshimiwa Rais, nasema kwamba Derrick Ngesa yuko kwenye laini nambari 2. Anasema kwamba anahitaji kuzungumza na wewe. Alikuwa anazungumza pale Cecilia. Kwa kasi ya ajabu, Mheshimiwa Rais akanyanyua mkonga wa simu na kisha kuweka sikioni. Unazungumza na Rais Benjamin. Mheshimiwa Rais, unazungumza na Derrick Ngesa. Pole sana wewe mwanaharamu, uko wapi? Jisalimishe sasa hivi Ngesa, kabla sijatuma jeshi langu huko huko ulipo na kukukamata. Sema ulipo ni wapi sasa hivi. Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anazungumza vile kwa hasira na chuki kubwa iliyochanganyikana na jazba, bila kujua simu kutokea kwa Ngesa ingeokoa maisha yake mwenyewe. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka uko wapi na kuuliza Ngesa, uko wapi? Nakwambia kweli kabisa kwamba acha kucheza na akili yangu. Acha kucheza kabisa na akili yangu. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Kila pale ambapo Ngesa alipokuwa anajaribu kumwelewesha Mheshimiwa Rais kuhusu bomu ambalo lilikuwa limetegwa kwenye ndege yake, alikuwa anakatishwa, na mwisho wa siku aliamua kukata simu na kisha kuipigiza ukutani kwa hasira. Simu ilipasuka pasuka vipande na kila mtu alikuwa anamshangaa kwa sababu Ngesa alikuwa na hema juu juu kama bata aliyekula pumba kavu. Ngesa, vipi tena, kuna kitu gani? Dastani ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuuliza swali. Alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye hiyo simu, na Rais Benjamin alikuwa amemjibu kitu gani. Hapa kinachotakiwa ni kuzuia tu ndege ya rais isiondoke. Lakini Ngesa, hiyo sio kazi ya rais kama ambavyo nafikiria wewe. Mimi sijawahi kabisa kuamini katika kushindwa Dastani, hata mara moja. Kwa hivyo tufanye mpango wa kuondoka humo ndani mara moja. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Kwa wakati huo Ngesa alikuwa ni kama vile kamanda wa msafara. Kwa sasa alichofanya ilikuwa ni kutembea mpaka dirishani na kuona wanajeshi wengi mno nje. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kutoroka. Zilikuwa zinahitajika akili nyingi pamoja na nguvu kabambe pia. Kila wakati Ngesa akili yake ilikuwa kazini tu, na ndio maana alitembea mpaka kwenye moja kati ya chumba ambapo huko alikuta kulikuwa na mabomu ya kutegwa na mabomu ya kutupwa kwa mkono pia. Aliyakusanya na kisha kuanza kuyatega. Moja lilipachika kwenye tenki la petroli, akategesha dakika 45 ndipo lilipuke. Bomu la pili akaliweka mlangoni na kulitegesha pia dakika 45 ndipo lilipuke. Na kipindi anafanya haya yote kila mtu alikuwa anamshangaa. Nisubirini mara moja. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Akili zake zilikuwa vitani na asingekubali kabisa kutoka hivi hivi bila kuitia hasara kambi hii ya Brigadia Karanje ambayo kimsingi ilikuwa imempatia mateso kiasi cha kutosha. Hata hivyo, kuhusu kutoroka hakujua kabisa angetumia mbinu gani, lakini alijipatia moyo kwamba asingeshindwa kutoroka, na hiyo ndiyo ilikuwa ni desturi yake katika maisha yake yote. Ngesa alikuwa anaamini hakuna chochote ambacho hakiwezekani chini ya jua. Bastora yake ikiwa mkononi vizuri na huku mkono mwingine alikuwa ameshikilia mabomu ya kutega. Ngesa akanyata na huku alikuwa anainama inama na kulipachika juu ya gari kubwa la kijeshi bomu hilo. Mara baada ya hapo sasa akaliendea jingine na kisha kufanya vile vile. Akapata akili mpya ya kutoboa matairi yote ya gari isipokuwa gari moja tu Land Rover 110, akiamini kwamba hilo ndilo wangelitumia kutoroka nalo. Alipohakikisha kwamba kila kitu kimekuwa sawa, Ngesa akaanza safari ya kurejea ndani alipoacha wenzake, na huku akiwa katika mwendo wa taratibu. Akanyata na huku milango yote ya fahamu ilikuwa makini sana, na akahisi kuna kitu nyuma yake. Hisia zake zilikuwa kweli kabisa, kwa sababu alishtukia alikuwa anapigwa kumbo la bega na bastora ikadondoka chini. Ngesa alipepesuka kama mlevi wa mbege na kukaa sawa. Hata hivyo hakuweza kabisa kufanya chochote. Alipigwa ngumi mbili za mbavu ambazo zilimfanya ajinyonge nyonge kwa maumivu. Ngumi nyingine ilikuwa inakuja, na hiyo kwa bahati nzuri aliiona na kisha kuipangua. Hakuchelewa akamtandika kichwa kikali huyo mwanajeshi ambacho kilimfikia puani na kupasua kabisa mshipa mmoja wa pua, na damu zikaanza kumtoka pale pale. Mwanajeshi alivyotaka kupiga kelele, Ngesa akamuwahi na kisha kumchoma na kisu cha shingo, na huku alikuwa anamziba mdomo, akamvunja shingo na kumvutia kando. Sasa pumzika hapa mshenzi wewe, alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa.
Mara baada ya hapo sasa alivuta pumzi ndefu na alikuwa makini mno. Aliokota bastola yake. Alichoshukuru ni kwamba hilo zoezi lilikuwa limekwenda vizuri kabisa kimya kimya bila kutoa aina yoyote ya kishindo. Ngesa aliendelea tu kusonga mbele mpaka alivyoingia kwenye nyumba ambayo aliwaacha kina Dastani, ambao hao walikuwa wanamsubiria tu pale. Vipi, mpo tayari? Ngesa alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamwangalia kila mmoja akiwa anahitaji kupata jibu kamili kwamba watu walikuwa tayari. Sura za watu wawili zilimfanya ajue kwamba walikuwa na woga mkubwa. Alikuwa ni mke wake na Dastani pamoja na mpenzi wake yeye Jacqueline Mfinanga. Akajaribu kuwatoa hofu kuwa wasiogope na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Sasa tutatumia mlango huu hapa. Davina utatangulia mbele, Jacqueline kaa nyuma yangu. Vipi, mpo tayari? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kijasiri kana kwamba kutoka nje ilikuwa ni sawa na kuingia chumbani kulala tu. Kila kitu kilikuwa tayari, lakini yeye hakuonyesha hofu yoyote ile. Dastani alikuwa pembeni na mke wake, Davina alikuwa katikati, Ngesa alikuwa kando ya mlango. Waliungana sasa na walikuwa tayari kutoka nje ili kusudi wajikomboe. Wa kwanza kabisa kutoka alikuwa ni Davina. Alikuwa na bastora mkononi na kidole kilikuwa kwenye trigger tayari kwa ajili ya shambulio. Hapo ndipo sasa Bwana Ngesa alibonyeza remote kuruhusu bomu lianze kuhesabia dakika, kwa maana kwamba ndani ya dakika 45 ambazo alikuwa ametega wawe tayari wameshatoka katika majengo haya, la sivyo wangekufa wakiwa ndani. Kwa dakika za kurudi nyuma, mabomu yote yalianza kusoma dakika 44 na sekundi 42. Yaani zilikuwa bado dakika 44 na sekundi 42 ili kusudi mabomu yalipuke. Wakiwa katika ukuta mmoja mpana, Ngesa alitoa ishara wasimame, kwa sababu sasa huko mbele walisikia kama kuna hatua za mtu zilikuwa zinakuja, na hizo ndizo zilifanya atulie, na taratibu alianza kuweka bastola yake kiunoni na kisha kuchomoa kisu kirefu mithili ya sime. Akajiweka sawa na kisha kukusanya nguvu. Kitendo cha mwanajeshi kujitokeza mbele yao, akavutwa kwa kasi na bila kufanya chochote kisu cha tumbo kilitumbukia na kutulizwa na kifuti cha utosi. Lilikuwa ni pigo la hatari sana ambalo hilo lilifanya huyo mwanajeshi aage dunia bila kutoa sauti yoyote. Ngesa alichomoa kisu kwenye tumbo na kisha kufuta damu kwa kutumia nguo za huyo huyo mwanajeshi ambaye sasa alikuwa maiti. Alipogeuka nyuma akaona jinsi gani wakina Jacqueline Mfinanga walikuwa na hofu kubwa. Akatoa ishara kwamba waendelee tu na safari ya kutembea. Walifanikiwa kupita kwenye mapipa ya petroli. Hapo walitulia kidogo kwa sababu walinzi wawili walipita. Mara baada ya hapo waliendelea tu na msafara wao kimya kimya. Kwa mwendo wa paka mwizi bila kugundulika, walifanikiwa kufika kwenye moja kati ya karakana ambapo hapo kulikuwa na skrepa nyingi pamoja na magari mabovu. Ngesa alitulia na kisha kumtizama Davina. Hapa sasa inabidi tuvuke katika upande wa kule. Ngesa alikuwa anazungumza pale kama kutoa wazo, jambo lililowafanya wote watizame kule upande wa pili ambapo juu kulikuwa na mlinzi alikuwa anaangalia chini. Isingekuwa rahisi kabisa kukatiza bila kuonekana. Davina alitazama juu na kuona ngazi za kupanda, akamtazama Ngesa na kumshauri kwamba wamshughulikie kwanza huyu mwanajeshi kwa sababu angekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwao. Alichofanya Davina ilikuwa ni kuwaacha Ngesa pamoja na wengine, kisha yeye aliweka bastora kiunoni na kisha kuanza safari ya kumfuata yule mlinzi ambaye kwa muda huo alikuwa amempatia mgongo. Kwa tahadhari kubwa na mwendo wa kujiamini alifanikiwa kuzifikia ngazi bila kashikashi, lakini ile tu anataka kumvamia mlinzi, alihisi kulikuwa na hatua za mtu. Akatulia na kisha kurudi nyuma ambapo alimuona mwanajeshi mmoja mfupi wa kimo na mkononi alikuwa na mtutu, alikuwa anakuja katika upande ule. Na alipofika kwenye ngazi aliweka kituo na kisha kutazama huko na kule. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa amehisi. Kitendo cha kuendelea kubaki hapo, aliamini kabisa kwamba ulikuwa na upotevu wa muda, ukizingatia kwamba kulikuwa na mabomu ambayo alikuwa ametega na kama yatalipuka wakiwa bado katika maeneo haya, basi na wao watakuwa ni marehemu. Kwa sasa kile ambacho alifanya Davina ilikuwa ni kuchomwa kisu. Akamtazama kwa makini na akakirusha kisu kwa shabaha nzuri. Kisu kilikwenda kupenya kifuani upande wa moyo, na ilikuwa ni shabaha ambayo ilikuwa imeleta matunda, kwa sababu mpini wa kisu ulibaki nje na ncha ilizama ndani kabisa.
Mwanajeshi alianza kudondoka taratibu na huku alikuwa anajishika kifuani akiwa anajaribu kuchomoa kisu. Davina akamuwahi kwa kumshika ili kusudi asije kutoa kishindo ambacho hicho kitaweza kuleta madhara zaidi. Davina akamuwahi kwa kumshika ili kusudi asije kutoa kishindo atakapodondoka, kwa sababu kama kishindo kitasikika, wanajeshi wengine watagundua kwamba kuna hatari katika upande huu. Mara baada ya kumtuliza vizuri, akamvuta chini ya ngazi na kisha kuanza kuzipanda ngazi kwa tahadhari kubwa. Alivyokuwa juu alikuwa makini zaidi, kwa sababu aliweza kuona kila kitu ambacho kilikuwa chini. Akamuona Ngesa alikuwa chini, wakaangalia na tuna kupeana ishara kwamba kila kitu kilikuwa shwari. Mlinzi ambaye alikuwa kule juu alikuwa amezubazuba tu. Kwa sasa hiyo haikumpatia shida Davina. Kisu kimoja tu cha mgongo kiliharibu utumbo na kilimfanya atulie. Mbaya zaidi, Davina alizungusha ndani kwa ndani mithili ya mtu ambaye alikuwa anazibua chemba ya choo. Mara baada ya hapo akamwonyesha Ngesa ishara ya dole gumba kuashiria kwamba kila kitu kilikuwa sawa, kwa sasa wanaweza kusogea mbele. Lakini kabla Davina hajafanya jambo lolote, ghafla mlio wa risasi ulisikika. Risasi hiyo iliyogonga mlingoti wa chuma na kutoa sauti mbaya ilifanya Davina ayumbe kidogo na kutaka kudondoka chini. Risasi ya pili tena iliyotoa mlio ikarushwa, na hiyo ilimkosakosa begani Davina na kuchana upepo ikapita hewani, na ni wazi kabisa kwamba tayari alikuwa ameonekana na mdunguaji ambaye huyu hakuwa na shabaha vizuri, na tena alikuwa chini, ambapo hilo lilimtia hofu sana Davina, na ndio maana aliinama. Hata hivyo Ngesa na yeye alikuwa makini sana, akatazama pembeni na kisha kumwona mdunguaji alikuwa amesimama kando ya mti. Risasi moja tu ambayo Ngesa alikuwa ameachia ilikwenda kumfikia kifuani mdunguaji huyo na kumtupa hewani, na kuanzia hapo kilichosikika ilikuwa ni mirindimo ya risasi, kwa sababu wanajeshi walikuwa tayari wameshtuka. Mashambulizi yalikuwa ni makali sana, ilikuwa ni hatari mno, na hakukuwa na jinsi zaidi ya Ngesa kuchukua bomu la mkono, akatoa kipindi na kisha kulirusha katika upande wa pili, ambapo huko ndiko aliona kulikuwa na wanajeshi wengi walikuwa wanatoka. Kilichosikika zilikuwa ni yowe mara baada ya mlipuko wa bomu hilo kusikika. Baadhi walikuwa wanalia na huku walikuwa wanaungua na moto, lakini wote walitulizwa na risasi za Dastani ambaye huyu naye alikuwa anarusha risasi kuwalenga wanajeshi. Davina yeye hakuweza kutumia tena ngazi kushuka. Alipofika katikati akajitupa na kudondoka juu ya kontena, akabiringika na kutua chini kikomando na kuchomwa bastora, ambapo sasa alianza kurusha risasi mpaka alipowafikia akina Ngesa. Risasi nyingi zilitokea katika upande wao wa kushoto, huko nako Ngesa alikuwa anarusha mabomu mithili ya viazi. Wakazidi kusogea mbele tu na huku risasi zilikuwa zinawakosa kosa. Mashambulizi yalikuwa yanazidi kuendelea tu. Wanajeshi walikuwa na mafunzo ya kivita, kwa sasa walikuwa wanarusha risasi mno, lakini risasi nyingi hazikuzaa matunda kwa sababu walikuwa wanazitupa bila kuwa na mahesabu. Dastani, pita kule. Davina, zunguka huku. Jacqueline, nisikilize kwa makini sawa. Kamata hii hapa mara moja. Nakuja sasa hivi. Msitoke kabisa hapa, sawa sawa. Hayo yalikuwa ni maagizo ambayo Ngesa alikuwa anayatoa, na hayakuhitaji kabisa maswali isipokuwa ni kuyatekeleza tu. Ngesa alimkabidhi bastora mpenzi wake Jacqueline Mfinanga, akimpatia kila mtu majukumu yake ya kufanya. Ilikuwa ni lazima tu watoke katika eneo hilo kabla ya mlipuko wa mabomu kutokea, jambo lililozidi kuwafanya watandwe na hofu kubwa. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kuruka upande wa pili, ambapo huko alitambaa kama nyoka na kuibukia katika upande wa magari. Hapo alimuona mwanajeshi mmoja na kumtandika risasi moja ya kichwa iliyomtupa chini, na kisha akaingia ndani ya gari Land Rover 110 na akaanza kubomoa switch ya funguo akitumia kitako cha bastora. Akachomoa waya mbili na kisha kugusanisha na gari likawaka pale pale. Weka bastora yako chini Ngesa. Hakuna popote unaweza kwenda. Weka bastora chini. Hiyo ilikuwa ni sauti kavu kabisa kumwelekezea Ngesa. Katika kugeuka akaona mdomo wa bastora uliokuwa na uchu ulikuwa unamtazama. Alikuwa ni mwanajeshi mrefu mwenye misuli na mkakamavu kweli kweli. Isingekuwa rahisi kabisa kumvaa kiholela. Yalihitajika mahesabu makali mno. Na ndio maana Ngesa akameza mate mengi ya woga na kisha akatupa bastora chini. Shuka ndani ya gari, mikono yako juu Ngesa, mara moja.
Na usije ukafanya jambo lolote la kipumbavu, kwa sababu nitakubomoa ubongo wako sasa hivi hapa. Shuka kwenye gari haraka. Sawa, natoka mkuu. Haina haja ya kutumia nguvu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa kwa kujifanya bwege. Kosa kubwa ambalo alikuwa amefanya huyo bwana jeshi ilikuwa ni kurudi nyuma na kumpisha Ngesa afungue mlango na ashuke kwenye gari. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kusukuma mlango kwa nguvu. Ulivyomgonga tu huyu mwanajeshi kwa kasi ya umeme, akarukia mkono uliokuwa na bastola na kisha kuvuta ndani ya gari. Pigo moja tu takatifu la judo likamfanya mwanajeshi abweke kama mbwa mwizi. Hakumkawiza kabisa. Akamvunja mkono wake na kumtandika ngumi moja ya pua iliyokwenda kumpasua vibaya mno puani. Akachukua bastola ambayo ilikuwa pembeni yake na kisha kumwekea tumboni. Akamfyatulia risasi za kutosha pale pale. Na kwa sababu bastola alikuwa ameikandamiza tumboni mwake, basi ndiyo maana haikutoa mlio mkubwa wa kutisha. Hakukuwa na kupoteza muda tena zaidi ya kupiga gari gia na kisha kuchomoka kwa kasi. Mashambulizi ya risasi hayakumtisha kabisa Bwana Ngesa, kwa sababu kitu kama hicho alikuwa ametegemea. Akawa anainama chini na risasi zilikuwa zinapasua vioo vya gari pamoja na taa za mbele. Alivyowafikia Jacqueline Mfinanga pamoja na mke wa Dastani, akapiga misele na kisha kuwapungia mkono waingie ndani ya gari. Bila tahadhari na kutazama popote, walichomoka mithili ya nyumbu kutoka mafichoni, wakaanza kusindikizwa na risasi ambazo zilikuwa zinachimba ardhi, na risasi moja ilimpata mke wa Dastani na kumtupa pembeni. Hiyo sasa ikamfanya Ngesa ageuka na kujibu mashambulizi, na huku alikuwa anashuka ndani ya gari. Akamvuta mke wa Dastani ambaye huyu alikuwa anavuja damu miguuni, akambeba begani na kumwingiza ndani ya gari, akachana shati lake na kisha kumfunga. Kandamiza hapo hapo sawe, kandamiza hapo hapo, damu zisiendelee kutoka zaidi. Ngesa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatoa huduma ya kwanza. Jacqueline Mfinanga muda wote alikuwa anapiga makelele tu. Tayari alikuwa ndani ya gari, alikuwa ameinama tu. Mirindimo ya risasi ilikuwa inamtisha sana, na kwa jinsi gari ilivyokuwa imegeuzwa iliogopesha mno. Mbele kidogo walimpakiza Dastani Kioba na safari ilikuwa inaendelea. Walivyokaribia getini walimuona Davina alikuwa amejificha nyuma ya msingi mkubwa. Wanajeshi watatu wako nyuma yake walikuwa wanamrushia risasi. Hapo sasa Ngesa aliwatungwa kama utani vile. Wote wakadondoka chini. Dastani akamstua Ngesa na kisha kumuonyesha saa, jambo ambalo lilimfanya Ngesa atoe macho mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango, kwa sababu zilikuwa zimebaki dakika kama 9 tu ili kusudi mabomu aliyoteka yalipuke. Tafsiri yake ni kwamba ingekuwa ni kifo tu. Risasi zilikuwa zinaendelea tu kurushwa. Hapo sasa ilibidi Ngesa anyoshe mkono kumharakisha Davina aingie ndani ya gari na kisha waondoke. Dakika zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu. Hatimaye sasa zikabaki dakika 4. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba kama wangefanya masiara wangefia ndani ya hilo jumba. Na ndio maana Ngesa alijitosa na kisha kusimama juu ya gari, na huku mkononi alikuwa na mtutu. Alijitahidi sana kuwasambaratisha wanajeshi akitumia bunduki ya AK-47 ambayo ilikuwa na mkanda mrefu wa risasi. Makasha ya risasi yalikuwa yanadondoka chini hovyo mithili ya mbuzi anayekunya. Ndani ya gari Dastani alikuwa anapiga yowe kumwita Davina. Alikuwa anampungia mkono Davina aanze kulikimbilia gari, na isingekuwa rahisi kabisa, lakini akajitosa na kuanza kulikimbilia gari, ambapo sasa dakika zilikuwa zimebakia 2 na sekunde 4 tu mabomu yalipuke. Risasi nyingi zilikuwa zinamkosa kosa Davina na kuchana upepo. Dakika moja ilikuwa imesalia sasa, ndipo Davina akarukia kwenye gari kama ngedere mtini. Bila kupoteza muda, Ngesa aliingia kwenye usukani na kulipiga moto. Namna tairi zilivyozunguka na kutimua mchanga ilikuwa inaogopesha mno. Alimanusura gari lipinduke kabisa, kwa sababu Ngesa alikuwa amekata kona kali kwa mwendo wa hatari, na kitendo cha kufika karibu na geti, mlipuko mkubwa ukasikika nyuma, moto ukatanda kila kona, na hiyo ikafanya mpaka gari litingishike kidogo, na majengo yakaendelea kulipuka tu mfululizo, jambo lililowafanya wanajeshi waanze kupata kitete na kutawanyika huko na kule. Hawakujua kabisa waendelee kuwashambulia akina Ngesa ama wazime moto ambao walikuwa wanalipuka ama waokoe maisha yao wenyewe. Ngesa alikuwa makini sana na usukani. Mbele yake mita kama 15 kulikuwa na geti lilikuwa limefungwa. Akabadilisha gia na kisha kukanyaga mafuta mengi, akalisomba kabisa geti.
likavunjika na kudondokea pembeni. Akazidi kusonga mbele na huku alikuwa anang'ata meno yake kwa usongo na hasira juu. Tukielekea upande wa pili kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lesi Benjamin, simu kutoka kwa Derrick Ngesa ilimfanya akurupuke kutoka kwenye kiti chake. Akawa ni kama mtu aliyepagawa hivi, kwa sababu alikuwa anamsaka huyo mtu kwa udi na uvumba siku zote. Kutokupatikana kabisa kwa Ngesa licha kusakwa miezi yote ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba jeshi lake lilikuwa haliwezi kabisa kumkamata mwanaume huyo ambaye alikuwa anaisumbua Tanzania nzima kwa ujumla. Kitendo cha kusema tu Mheshimiwa Rais, alinyosha moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa sekretari wake Cecilia Njige. Ngesa alikwambia kitu gani? Lilikuwa ni swali la moja kwa moja na lilikuwa linahitaji jibu la pale pale. Jambo hilo likamfanya Cecilia Njige akoe kidogo ili kusudi kuweka koo lake sawa, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa swali kama hilo. Alisema kwamba alikuwa anahitaji kuzungumza na wewe Mheshimiwa Rais. Ulimrekodi mazungumzo yake? Ndio Mheshimiwa Rais. Nitumie sauti yake kwenye email yangu sasa hivi. Alafu kuna kitu kingine Cecilia. Mpigie simu Ramadhani Mpelembe. Mwambie kwamba namhitaji sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Kazi ya Cecilia Njige ilikuwa ni kumtafuta mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe, na alipompata tu akampatia maelekezo ambayo rais alikuwa amemwagiza. Sawa, nitakuwa hapo mara baada ya muda mfupi. Upande wa pili wa simu ulisikika vile. Cecilia Njige, msichana makini kabisa na mtulivu, akaweka mkonga wa simu mezani na kisha kushusha pumzi ndefu. Hata yeye alikuwa anajaribu kumfikiria Derrick Ngesa na kushindwa kabisa kuelewa alikuwa ni binadamu wa namna gani ambaye nchi nzima ya Tanzania pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilikuwa vinamsaka bila mafanikio. Na zaidi ya hilo, kwa ujasiri wake akampigia simu Mheshimiwa Rais Rais Benjamin. Kuna kitu ambacho alikuwa anataka kujifunza na kukifuatilia, lakini alivyofikiria hatari yake moyo wake ukampiga stop. Hakukaa sana Cecilia, simu yake ya mkononi ilianza kuita. Alivyotazama mpigaji alishangaa sana kuona kwamba alikuwa ni mke wa Mheshimiwa Rais. Hello Cecilia. Kitendo cha Cecilia kupokea simu tu, upande wa pili wa simu ukaita jina lake. Abe mama. Cecilia alikuwa amezoea kumuita mke wa rais mama, kwa sababu kwa 60% za maisha yake alikuwa amelelewa na huyo mwanamke mpaka akamtafutia kazi hapa Ikulu, na ndio maana alikuwa anampatia heshima ya kumuita mama. Nimekupigia simu kwenye simu yako binafsi kwa sababu nina mada yangu Cecilia. Cha kufanya jibu tu ndio au hapana. Sawa sawa. Sawa mama. Vipi babako yuko ofisini hapo? Ndio. Nahitaji kujua Ngesa alipo ni wapi. Nitumie sauti yake kwenye simu yangu. Nimesikia kila kitu ambacho mnazungumza. Naomba mtu yoyote asijue kabisa jambo hili. Sawa sawa. Mke wa Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile. Mapigo yake ya moyo Cecilia Njige yalikuwa yanapiga kwa nguvu mno. Ilikuwa ni hatari kubwa sana kwake kuvujisha mambo hayo ambayo yalikuwa ni mambo ya kiusalama zaidi. Lakini sasa mtu ambaye alikuwa anahitaji alikuwa ni mama yake ambaye alikuwa anamheshimu sana. Lakini hakuna cha lakini Cecilia, nitumie sauti ya Ngesa sasa hivi. Nahitaji kujua ni wapi alipo. Endelea kukaa karibu na Mheshimiwa Rais. Sawa mama, nitakutumia. Lakini kuhusu kujua Ngesa alipo itakuwa ni ngumu sana mama. Kwa nini iwe ngumu sasa mwanangu? Kwa sababu sijasikia fununu zozote, na alivyopiga simu hakusema kabisa yuko wapi. Fuatilia nani kapewa kazi ya kujua Ngesa yuko wapi. Oh, okay, sawa mshunga, wala kuna shaka kabisa. Nitakupigia baadaye na tutapata kuonana baadaye jioni. Msichana Cecilia alikuwa ni mjanja na makini sana. Ghafla tu alikuwa amebadilisha mazungumzo. Ilikuwa ni mara baada ya Rais Benjamin kuingia ofisini kwake ghafla. Kitendo cha kukata simu akaiweka ndani ya mkoba wake pale pale. Vipi, ulimpata?
Nani unayemzungumzia Mheshimiwa Rais? Ndio, nilimpata Ramadhani Mpelembe. Nilimpata ndio, na kwa sasa atakuwa njiani anakuja Mheshimiwa Rais. Lakini pia mwambie Azizi Sume andae msafara na karibia kusafiri. Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anazungumza vile. Bado alikuwa ofisini kwake, hata hajaoga, lakini alikuwa anataka barabara isafishwe ili kusudi msafara uandaliwe kwa ajili ya safari yake. Ilikuwa ni lazima tu apande ndege yake mara baada ya masaa machache na kusafiri. Na hilo lilifanyika kwa haraka sana, kwa sababu dakika 30 tu baadaye kuanzia Magogoni mpaka uwanja wa ndege, barabara ilikuwa nyeupe kabisa. Hakuna hata nzi yoyote ambaye alikuwa anakatiza. Kilichosikika ilikuwa ni milio tu ya ving'ora pamoja na pikipiki, ili kusudi kuhakikisha Mheshimiwa Rais hatopata bugudha yoyote msafara wake utakapoanza. Swala la kuweka nguo sawa kama kupasi na kuchagua suti gani Mheshimiwa Rais avae lilikuwa ni jukumu la mke wake. Siku hiyo mke wake alikuwa bize kupikwa makabatini ili kusudi mumewe asafiri. Na kila kitu kilivyokuwa sawa kuanzia viatu na soksi, alikwenda sebuleni kwa ajili ya kumtaarifu mumewe. Kila kitu tayari mume wangu. Sawa, nashukuru sana mke wangu. Nakuja muda sio mrefu. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile. Alisimama kinyonge na kisha kuingia mpaka chumbani, ambapo huko alikuta nguo zake zilikuwa kitandani. Akavua kila kitu na kisha kuchukua taulo na kunyosha bafuni. Siku hiyo mawazo yalikuwa ni mazito sana kwake, hususan kuhusu nchi yake ya Tanzania, ambapo yeye ndio alikuwa amebeba dhamana ya wananchi wote milioni 60. Ilikuwa ni picha mbaya sana alikuwa anaiona, na mauaji yaliyokuwa yanaendelea kutokea alikuwa anaamini kabisa kwa asilimia zote yalikuwa yametia doa serikali yake kwa jumla. Mpaka muda huo hakujua kabisa sura yake ataiweka wapi endapo wakati wake wa utawala ukifika tamati. Wazo la kukimbia nchi likamjia dakika hiyo hiyo, lakini sasa mpango huo akauona kwamba haufai, kwa sababu alikuwa anaelewa ni kwa jinsi gani atakavyosakwa na kuishi bila amani huko duniani. Kiufupi, Mheshimiwa Rais alikuwa anajuta sana, na kiti cha urais kwake alikuwa anakiona ni cha moto. Kila kitu kilikuwa wazi kabisa kwamba mara baada ya kumaliza muda wake madarakani ni lazima tu atastakiwa kwa makosa yaliyotokea katika utawala wake. Mawazo yalikuwa ni mengi kiasi kwamba maji yaliyokuwa yanamdondokea juu ya bomba huko bafuni mithili ya mvua hata hakuwa anayasikia, na hata mkewe alipoingia bafuni hakumuona kabisa. Mume wangu, mke wake alikuwa anamuita vile, na huku alikuwa anamkwaruza mgongoni na kucha na kumsugua kimahaba akiwa hana nguo hata moja katika mwili wake. Mheshimiwa Rais aliitika. Pole sana na kila kitu ambacho kinakusumbua, kwa sababu nakuona kwamba una mawazo mengi sana kichwani. Punguza mawazo mume wangu. Siwezi kabisa kupunguza mawazo, na nahisi kabisa kama nakwenda kuchanganyikiwa. Usiseme hivyo basi mume wangu. Watanzania wote wanakutazama wewe kama baba yao, usiwaangushe. Mwanamke huyu alikuwa anazungumza vile kimahaba, na huku mkono mmoja ulikuwa unashuka taratibu kwenye tumbo la rais, ukateremka mpaka kwenye kitovu, akazidi kushusha chini. Alichokipata anachokitafuta akatulia na kufanya njonjo ambazo hizo zilifanya Mheshimiwa Rais apagawe. Mwili wa Mheshimiwa Rais ukaanza kusisimka, mawazo yote aliyokuwa nayo yakatoka kwa muda. Akafumba macho yake kwa hisia, wakazidi kutoma sana mpaka walivyoingia kwenye tendo la ndoa. Tukielekea tena upande wa pili kule kwa kina Derrick Ngesa, tupate kujua ilikuwaje mara baada ya kufanikiwa kutoroka kule kwenye kambi ya Brigadia Jenerali Karanje. Kioo cha mbele cha katikati kwenye gari kilimfanya Ngesa awe makini kweli kweli kukitazama, ili kusudi apate kujua kama kuna gari lolote lilikuwa linawafuatilia kwa nyuma. Hali yote ilikuwa ni shwari kabisa tangu walipoacha kambi ya jeshi ilikuwa imelipuka. Walipofika maeneo ya Kisaki, hali ya mke wa Dastan ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Alikuwa amepoteza damu nyingi sana katika mwili wake. Hapo sasa ilimbidi Ngesa azungushe usukani na kuacha barabara ya lami, akaingiza gari porini kidogo.
Kwake ilikuwa ni kama upotevu wa muda, kwa sababu yalikuwa yamebaki masaa machache Mheshimiwa Rais alipuke na bomu lililokuwa limetegwa ndani ya ndege yake. Hata hivyo, Bwana Ngesa alikuwa ameingiwa na roho ya huruma kwa huyu mke wa Dastani, na ndio maana alikuwa ameweka gari pembeni ili kusudi amhudumie. Kitendo cha kuweka gari pembeni, akateremka na kisha kufungua mlango wa nyuma. Damu zinavuja nyingi sana, endelea kukandamiza hapo kuzuia damu zisiendelee kutoka. Ngesa alikuwa anazungumza pale na kutazama jeraha la risasi ambalo hili lilikuwa lina tobo kubwa ambalo lilikuwa linatoa damu nyingi iliyokuwa inapelekea mke wa Dastani aishiwe nguvu kabisa na kuhisi kizunguzungu kikali. Tumpeleke hospitali Ngesa. Dastani alikuwa anazungumza vile. Hapana, hatuwezi kabisa kumpeleka hospitali. Hiyo itakuwa ni hatari sana. Nafikiri unajua nini maana yake Dastani. Lazima tu hospitali watahitaji PF3 kutoka polisi. Utatoa wapi hiyo PF3? Alafu pia Ngesa, hapana. Tambua kwamba huyu ni mke wangu wa ndoa kabisa. Siwezi kubaki na mtazama tu anafia katika mikono yangu wakati njia ya kumsaidia ipo. Dastani alikuwa anazungumza vile kwa kufoka. Tayari alikuwa amepaniki na alikuwa anazungumza akiwa anamaanisha kweli jambo hilo. Na hiyo sasa ikamfanya Ngesa mtizame Davina ambaye alikuwa pembeni yao. Sawa, basi wacha tuelekee hospitali. Hospitali gani ipo karibu na hapa? Ni kilomita kama 5 kutoka hapa kuna hospitali. Davina alikuwa anajibu vile. Pale pale sasa Bwana Ngesa aliingiza gia kwenye gari, na kwa jinsi alivyotoa gari ulikuwa ni mtindo ule ule wa kasi ya kimondo. Bila kujua hesabu za Ngesa zilikuwa ni zipi. Hatimaye sasa waliingia ndani ya hospitali hiyo kwa mikwara mizito sana na gari ikapiga misele. Hata manesi walivyoona hivyo wakalisogelea gari haraka haraka, na hiyo ilitokana na kwamba gari hilo lilikuwa na mabaka mabaka ya kijeshi. Kwa hivyo walijua kabisa kwamba ni wanajeshi walikuwa wameleta mgonjwa kwa dharura. Wa kwanza kabisa kushuka alikuwa ni Ngesa, akafuatia Davina. Wauguzi walifika na kiti kilichokuwa na matairi kwa ajili ya kumpakia mgonjwa, na ni kweli kabisa walimpakia mke wa Dastani juu yake. Kwa haraka sana walianza kumburuza mpaka ndani, ambapo sasa mara baada ya nesi kufikia mlango wa upasuaji akamzuia Ngesa asiingie. Samanini jamani, humu haturuhusu kabisa mtu mwingine kuingia, msubiri hapo nje. Alikuwa anazungumza vile huyo nesi. Badala ya Ngesa kujibu akachomwa bastola na kisha kumwekea nesi tumboni. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kuona tukio hilo isipokuwa Davina pamoja na Dastani basi, kwa sababu ndio walikuwa karibu. Ni kitendo ambacho kinifanya nesi atetemeke na kuanza kujuta kuwapokea. Wema wake ulikuwa umemponza sasa huyo nesi. Fungua mlango, alikuwa anazungumza pale Ngesa. Nesi hakuweza tena kupinga. Bastora ilikuwa inamtisha sana. Ni kweli kabisa alifungua mlango ambapo ndani kulikuwa na madaktari watatu pamoja na manesi 6 wakiwa katikati ya operesheni. Jamani, kuna mtu huku. Kabla hata daktari hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, akanyamazishwa na bastora ambayo ilikuwa inamtizama. Akanyamaza kimya kabisa na kubaki alikuwa ameganda. Tumeleta mgonjwa wetu hapa daktari, fanya haraka sana kumtibia. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Davina akafunga mlango na funguo ili kusudi mtu yoyote asipate kuingia ndani. Lakini jamani, tupo katikati ya operation ya huyu mgonjwa. Hilo sio swala langu dokta. Kile ambacho nahitaji na huyu mgonjwa wetu apone. Kama huwezi niambie huwezi. Shinikizo ambalo alikuwa analitoa Ngesa pamoja na mkwara mzito ambao alikuwa anautoa hapa, na huku akiwa na bastora mkononi mwake, vilimfanya Dr. Msuya achukue maamuzi mengine magumu. Alichokifanya ilikuwa ni kumsogelea mke wa Dastani Kioba na kisha kuanza kumpatia matibabu. Mara baada ya jambo hilo kuanza, Ngesa akamfuata Dastani karibu na sikio lake na kisha kuzungumza kwa sauti ya chini. Inabidi sasa tumuwahi Mheshimiwa Rais. Na mke wangu vipi tena? Atabaki pamoja na Davina. Hapana kabisa Ngesa, mimi siwezi kabisa kuondoka hapa nikamwacha mke wangu. Ngesa hata hakutaka kumwacha Dastani amalize kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa hasira akamwekea Dastani bastora kichwani, na ilikuwa imemgusa paji la uso, kumaanisha kwamba kama atabisha basi risasi inatoka pale pale.
Ama twende? Sina muda wa kuendelea kukubembeleza hapa Dastani. Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa sauti kubwa iliyojaa hasira, jambo lililomfanya kila mtu aliyekuwa ndani awatazame. Derek? Jacqueline Mfinanga ambaye ni mpenzi wake na Ngesa alikuwa anaita vile. Tukio hilo kusema kweli kabisa lilimshangaza sana kuona kwamba Ngesa alikuwa anambadilikia rafiki yake Dastani na kutumia nguvu nyingi kama hivyo. Pale pale Ngesa alishusha bastora chini, vinginevyo Dastani angeuawa, kwa sababu Ngesa alikuwa ni mwenye hasira mbaya mno. Dastani, naomba nisikilize basi rafiki yangu. Kama ningelikuwa najua ulinzi wa Rais Benjamin uko vipi, basi ningesema kwamba niende peke yangu tu kwa ajili ya kumwokoa. Lakini sasa sijui rais analindwa kwa walinzi wengi kiasi gani. Tafadhali sana Dastani, nakuomba tuongozane. Katika hili najua kabisa kwamba peke yangu sintoweza. Sijui kabisa mheshimiwa rais analindwa na usalama wa taifa wangapi. Siwezi kabisa kukurupuka kwamba niende mwenyewe. Nahitaji sana msaada wako. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Maneno haya ambayo Ngesa alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini na huku akiwa ametuliza jazba, akitumia ushawishi mkubwa na kumhakikisha kwamba mke wake angekuwa salama, yalimfanya Dastani ashushe pumzi ndefu na kumtazama Ngesa usoni. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana Dastani, akiamini kwamba kumwacha mke wake hapa lingekuwa ni kosa kubwa sana ambalo atakuwa amefanya, na huenda asingeweza kumkuta akiwa hai tena. Dastani akamtazama Davina ambaye huyu alikuwa makini tu mlangoni ameshikilia bastora na kisha kurudisha shingo yake kwa Ngesa. Sawa Ngesa, twende. Alikuwa anazungumza vile Dastani huku alikuwa amebana meno yake. Walichofanya ilikuwa ni kuagana kwa kukupatiana. Ngesa alivyomkupatia Davina akamshukuru kwa kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa makini sana Davina, tutawasiliana zaidi, na kama ukiona kimya jua kwamba nimeshakufa tayari, na usimwambie kabisa Jacqueline kuhusu kifo changu, sawa sawa? Lakini usiseme kama hivyo Ngesa. Kwaheri Davina. Ilikuwa ni kama vile Derrick Ngesa alikuwa anajitabiria kifo chake mwenyewe, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kivyovyote vile asingerudi akiwa salama. Vita ambayo alikuwa anakwenda kupambana nayo haikuwa ni ya kitoto. Kuzuia msafara wa mheshimiwa rais asiende kupanda ndege na kusafiri nayo halikuwa ni jambo la kawaida hata kidogo. Mara baada ya kutoka nje na kuficha bastora zao, wakalifuata gari moja aina ya Nissan Safari, wakavunja kioo na kisha kubomoa switch ya funguo. Ngesa akaunganisha nyaya mbili na gari likawaka, na kisha walianza safari ya kuondoka kutoka pale hospitali, na lengo lilikuwa ni kwenda kuzuia msafara wa mheshimiwa Rais Benjamin ili kusudi asife kwenye ndege ambayo ilikuwa imetegwa bomu. Walivyofika Kimara Baruti, Ngesa akaweka gari pembeni. Hayo yalikuwa ni maagizo kutoka kwa Dastan Kioba. Akatoa peni na karatasi na kisha kuanza kumwelekeza Ngesa namna gani mheshimiwa rais alikuwa analindwa. Mheshimiwa rais analindwa na walinzi 32 kwa ujumla wao. Leo ana msafara. Kwa hivyo basi walinzi 10 watakuwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari. Hawa ni watu wa usalama. Ni watu hatari sana Ngesa. Hauwezi kabisa kuwajua akiwa rais. Walinzi 6 wana sniper. Wanakaa digrii 90 kwenye kona. Na maanisha kwamba wanakaa kwenye magorofa yaliyopo karibu na pale ambapo mheshimiwa rais yupo. Mheshimiwa rais anatembea na magari 6 kwenye msafara wake. Kwa hivyo sasa walinzi wengine wanakuwa ndani ya magari. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ngesa alikuwa makini sana kusikiliza maelezo hayo na kuangalia mchoro ambao Dastani alikuwa anauchora. Ni kama vile alikuwa kwenye somo la jiografia, kwa sababu Dastani alikuwa anachora magorofa kwa makini kabisa na kumwelekeza Ngesa jinsi vile ambavyo mheshimiwa Rais Benjamin analindwa. Hapo sasa Ngesa akajifunza jambo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawa masnipers ndio wa kudili nao kwanza, si ndio? Hatimaye sasa Bwana Ngesa alikuwa anatoa wazo na kisha kunyamaza. Alikuwa anamsikiliza Dastani atoe hoja yake na yeye. Hawa kama ukifanikiwa kuwadhibiti tu, huku chini inakuwa ni rahisi sana.
Niachie mimi. Naomba nisamehe sana Ngesa kwa kila kitu ambacho kimetokea. Mimi najua vizuri kabisa kwamba unapambana kwa ajili ya nchi yetu sote. Hapo mwanzo sikuwa najua kabisa kama wewe ni mzalendo wa kweli kabisa kama hivi. Nilikuwa najua labda utakuwa ni mhalifu kweli. Naomba nisamehe sana kwa hilo Ngesa. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Lakini huu sio muda wake Dastani. Usijali kabisa kuhusu hilo. Ngesa alikuwa anazungumza vile, kisha aliwasha gari na safari ikaanza mara moja. Walichoshukuru ni kwamba njiani hawakukuta kizuizi chochote na hakuna mtu yoyote aliyewaletea mashaka ya aina yoyote ile. Isipokuwa walivyofika Buguruni walikumbana na msongamano mrefu sana wa magari. Walivyodadisi waligundua kwamba kulikuwa na msafara wa mheshimiwa rais ulikuwa unapita, na ndio maana magari yote yalikuwa yamesimamishwa. Na ni kweli kabisa hilo ndilo lililofanyika. Dastani alikuwa kibastora yake vizuri na kisha kuiweka kiunoni, akashuka na kisha kuweka shati vizuri ili kusudi bastora isionekane. Kwa Ngesa ilikuwa ni vigumu sana kutoka ndani ya gari, kwa sababu bado alikuwa amevaa gwanda la kijeshi vile vile. Hata hivyo alielewa kabisa ni kwa namna gani sura yake ilikuwa ni maarufu sana kwa kila mtu, kwa sababu ingekuwa ni hatari sana kwake, maana alikuwa anajua ni kwa namna gani watu hatari wenye silaha aina ya sniper walivyokuwa makini sana kwenye kudungua. Na ndio maana swala hilo akamwachia Dastani tu, ambapo kwa muda huo alimuona upande wa pili alikuwa anatembea kwa hatua za haraka haraka mpaka alivyopotelea katika majengo. Dastani alikuwa makini sana. Nyendo pamoja na mbinu zote za usalama wa taifa alikuwa nazo. Kwa hivyo kwake haikuwa ni ngumu sana kuelewa namna vile ambavyo walinzi wa mheshimiwa rais wanajipanga, kwa sababu hata yeye alikuwa anatoka katika idara ya usalama wa taifa pia. Na ndio maana kwa macho tu aliwatambua walinzi wawili ambao walikuwa wamepishana nao pembeni, wakijifanya walikuwa wanatembea kwa miguu. Mmoja akamuona amekaa alikuwa anakula muhindi wa kuchoma, mwingine akamuona alikuwa anaendesha baiskeli na kuuza ice cream. Hao wote aliwagundua vizuri kabisa kwamba walikuwa ni walinzi wa mheshimiwa rais. Akazidi kusonga mbele zaidi, akapiga hatua za haraka haraka mpaka alivyoifikia reli. Akatazama huko na kule na kujipenyeza kwenye kontena kubwa, na hapo akaruka mtaro na kusimama nyuma ya ghorofa hilo, ambapo aliamini kabisa kwamba ni lazima kulikuwa na ulinzi kutoka usalama wa taifa. Alichofanya Bwana Dastani ilikuwa ni kulizunguka kwa nyuma hili jengo. Utulivu ulikuwa ni mkubwa sana. Akanyata na kisha kuchoma bastora. Mbele yake kulikuwa na dirisha la kioo. Akatizama ndani kwa makini, hakuona mtu yeyote. Alichofanya ilikuwa ni kupasua kioo kwa kutumia kitako cha bastora. Alivyopima na kuona upenyo unaomfaa, akajikunja na kisha kuingia ndani, ambapo kulikuwa na giza totoro. Masikio yake yalikuwa makini sana kusikiliza kama kulikuwa na mjongeo wowote ule, lakini hilo halikumpatia uhakika wa asilimia zote 100 kwamba eti alikuwa salama, kwa sababu alikuwa anajua tekniki za watu hatari wa usalama wa taifa. Sio ajabu walikuwepo sehemu wanamtizama tu kile ambacho alikuwa anafanya, na pengine walikuwa wanamsubiria tu ajae kwenye mfumo ili kusudi wamkamate kama kuku bandani. Bastora yake Bwana Dastani alikuwa nayo makini mkononi. Akaanza kupandisha ngazi kuelekea juu kwa staili ya kunyata bila kutoa kishindo, na sasa alikuwa amefika kwenye korido ndefu yenye milango 6. Yaani kila upande kulikuwa na milango mitatu. Asingeweza kabisa kupita hivi hivi. Ilikuwa ni lazima afanye upekuzi na kujiridhisha kwamba kulikuwa na usalama. Alivyofikia mlango wa kwanza akaufungua, lakini haukufunguka kuashiria kwamba ulikuwa umefungwa kwa ndani. Akaachana nao akapitiliza katika mlango wa pili. Nao pia ulikuwa vile vile haukufunguka. Lakini mlango wa tatu ulifunguka, jambo lililomfanya site kidogo kuingia. Kwa sababu kwa jinsi vile ambavyo mlango ulifunguka ulitoa kelele nyingi kuashiria kwamba bawabo zake zilikuwa zina kutu. Akarejea nyuma kidogo ili kusudi kupisha utulivu, na mlango ulivyofunguka wote mpaka mwisho kulitokea ukimya. Tukio hilo lilizua maswali kichwani mwake Bwana Dastani. Kivyovyote vile, kama kulikuwa na adui yuko ndani, itakuwa ni lazima tu atakuwa amejipanga kumsubiria, na hakutaka kabisa kuingia kizembe. Ilikuwa ni lazima aingie kwa mshtukizo ili kusudi amshangaze adui yake. Kwa sasa kwa kasi ya umeme akazama ndani kwa mtindo wa kujibrigisha kama tairi. Ilikuwa ni kama vile alikuwa ametabiri, kwa sababu ni kweli kabisa adui yake alikuwa ndani. Alikoswa koswa na teke ambalo lilimpitia hewani na kuchana upepo. Alivyokaa sawa, alipigwa na mateke mawili ya dabo dabo kifuani, na alivyotaka kuiweka bastora yake vizuri, Akapigwa na teke na kudondoka kando. Akachapwa ngumi kavu ya shingo iliyofanya ahisi alikuwa amevunjika. Adui yake ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni mtu hatari na ambaye zaidi alikuwa anamchanganyia mapigo. Dastani akawa makini sasa mara baada ya kugundua ni hatari kiasi gani ilikuwa mbele yake. Mwanamume aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mrefu kwenda hewani, alikuwa amejazia misuli na alikuwa ni hodari kwenye kurusha mateke na alikuwa ni mwepesi kama karatasi. Kwa sababu alishangazwa na namna vile ambavyo alikuwa amejibetua mara baada ya kukanyaga meza. Hata hivyo Dastani alikuwa ameshaelewa nia ya adui huyo ilikuwa ni ipi. Akamkwepa kidogo na kisha kumtuliza na kifuti cha kidevu. Adui yake aliguna. Pigo ni wazi kabisa kwamba lilikuwa limemwingia kisawasawa. Hapo sasa kwa mara nyingine Dastani akarusha ngumi, lakini haikuzaa kabisa matunda. Jamaa aliikwepa kimadoido na kisha kutupa round kick moja iliyomfanya Dastani apepesuke, kwa sababu mateke hayo yote mawili yalimfikia usoni na kumdondosha chini. Alichokosea huyu adui ilikuwa ni kumsogelea Dastani pale ambapo alikuwa ameangukia, kwa sababu pale pale Dastani kwa utaalamu hali ya juu kabisa alimchota mtama wa kimo cha ng'ombe. Lakini cha ajabu ni kwamba jamaa alivyodondoka alitoa kwa mtindo wa paka na kusimama wima pale pale. Kwa hakika Dastani aliishiwa nguvu, kwa sababu jamaa huyo alikuwa anamuogopesha sana. Akasimama kwa kasi na kukwepa ngumi tatu za haraka haraka ambazo zilikuwa zinakuja usoni mwake. Hakika adui huyo alikuwa ni moto wa kuotea mbali, jambo lililomfanya awe makini zaidi. Mara baada ya purukushani za hapa na pale, Dastani akawa tayari amegundua adui yake nguvu zake nyingi zipo kwenye miguu. Sasa alikuwa makini na miguu yake, na kilichotakiwa kufanyika ilikuwa ni kupigana mtindo wa boksa, yaani awe naye karibu muda wote, kwa sababu kama angekaa mbali ingekuwa ni rahisi kwa adui kurusha mateke na kumfikia. Pigo moja la judo likamfikia adui shingoni, akaambatanisha na kifuti cha tumbo pale pale. Dastani akarusha ngumi tano za haraka haraka mithili ya mvua. Kitendo cha adui huyo kuweka mikono usoni, Dastani akaanza kucheza na mbavu akiwa anarusha krosi jebu. Akamtanika ngumi nne za mbavu mpaka adui akajipinda. Alivyojaribu kumjibu kwa mateke, Dastani akagundua kwa sasa teke moja lilivyokuja hewani, yeye alitumia mwanya huo kuinama kidogo na kisha kumchota mtama. Adui akakosa muhimili wa kusimama, akadondoka kizembe mithili ya mlevi alielewa ulanzi. Hapo sasa Dastani akufanya makosa. Meza iliyokuwa pembeni akaivuta na kisha kuidondosha, lakini hilo halikusaidia. Adui yake aliiona na kisha kubiringika na meza ikaenda kugonga chini. Dastani alitambua kabisa kwamba alikuwa anapambana na mtu hatari kutoka idara ya usalama wa taifa. Alihema juu juu na kuhisi alikuwa amechoka. Mateke ambayo yalikuwa nakuja aliyaona na kisha kuinama kidogo. Pale pale bila kuchelewa akambeba adui yake juu juu na kisha kumbwaga chini kwa nguvu. Kilichosikika hapo kilikuwa ni kilio kama cha mbwa kubweka. Shingo ya adui huyo ilikuwa imeteguka. Hapo ndipo sasa Dastani hakuchelewa. Pembeni sakafuni kulikuwa na bastola yake ambayo ilikuwa imedondoka. Alivyotaka kupiga hatua kuifuata, mguu wake ukavutwa na mkono wa jamaa huyo ambaye alikuwa chini. Dastani akapiga mweleka na kudondoka chini pale pale. Ibana, hapa kuna mapambano yanazidi kuendelea kati ya Dastani Kioba pamoja na huyu mtu wa usalama wa taifa ambaye alikuwa huko gorofani kulinda msafara wa mheshimiwa rais. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.